Much, members of the Fourth Estate. As you well know me as the Gen Z spokesperson and also the president of the Youth League, Linda Mwananchi. Mimi nataka niseme hivi, nataka niseme ya kwamba mumeanza kuona dalili, dalili ya mvua imeanza mapema, dalili ya ufuriko umeanza mapema, dalili ya earthquake imekuja mapema. Hata haijafika 2027, watu wameanza kudebunk, watu wameanza kusema 2027 hatutasimama na chama cha UDA. Watu wameshaanza kufanya uamuzi mapema, watu wameshaanza kusema ati 2027 kama nitasimama governor siwezi simama na chama cha UDA. Wameanza kusema mapema, mimi siwezi simama na chama cha UDA MCA, siwezi simama na chama cha UDA governor, siwezi simama na chama cha UDA senator, siwezi simama na chama cha UDA. Imebakia tu hata Rais William Ruto aseme ya kwamba hatasimama na chama cha UDA 2027 kama rais kwa muhula ya pili. You have seen that watu wamechoka na hii chama ya wheelbarrow, hii chama ambayo ilidanganya wananchi ikawaambia kwamba tutatoa bottom tuweke hapo. Kumbe walikuwa wanamaanisha watatutoa bottom, waongeze bei ya mafuta kutoka chini wapandishe juu. Walikuwa wanamaanisha ya kwamba wataongeza bei ya stima itoke chini ipande juu. Sisi ni kama hatukuelewa. Sisi tulikuwa tunafikiria mlikuwa mnasema ya kwamba mtatoa maisha yetu chini mupandishe sasa tukue kama watu ambaye wako na ustaarabu na watu ambao wanajielewa. Kumbe mlikuwa mnamaanisha ya kwamba mnataka kuharibu nchi, mlikuwa mnamaanisha ya kwamba mnataka kuiba, mlikuwa mnamaanisha ya kwamba mnataka muharibu SHA na SHIF, sijui mtuletee sijui vitu gani ambazo hazieleweki. Sasa umeanza kuona watu wameanza kusema hawatasimama na chama cha UDA 2027. Na sisi
Tulisema hii kitu mapema, mkafikiria sisi ni wazimu, mkafikiria sisi ni wajinga, mkafikiria sisi hatujielewi. Sasa mmeanza kuona matunda ambaye mulizaa. Sasa kama umezalisha matunda, wewe unakataa kukula matunda ambayo ulizalisha, hii hatutakubali. We are saying this. We are saying this that the ODM party, I want to address the ODM delegates. I want to address the ODM leadership, the Tumbo class leadership led by Oburu Odinga, like by Gladys Wanga. Mulikuwa mnasema ya kwamba ati Sifuna mkimtoa siku moja, Sifuna atakuwa ameisha. Sasa Sifuna amebaki. Sifuna bado anaeneza ajenda ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimpatia hiyo mandate. Sasa umeona Sifuna anazunguka, hata nasikia Oburu Odinga jana alikuwa pale Mombasa. Oburu nasikia jana alikuwa Mombasa, ati anasema ati mimi ndio Sifuna. Kumbe Oburu wapi ya Oburu ni Sifuna. Nasikia Oburu jana anasema ati yeye ni Sifuna. Nasikia ati nani Simba Arati anaomba Sifuna msamaha, anamwambia Sifuna wewe rudi kwa chama, ati bado tunawapenda. Ati sasa Simba Arati anajifanya sasa ati anajua sasa kutetea pesa ya ODM. Ati anasema ati hatutafanya mazungumzo yoyote kama pesa ya ODM hatutapewa. Sasa mmeanza kurealize mlifanywa karata, mmeanza kurealize mlifanywa mchezo. Sasa mimi naambia raundi Edwin Wateja Sifuna ndio msimamizi na kiongozi ambaye tutafuata. Sifuna sasa, ule Sifuna mlikuwa mnatusi. Sasa kila mtu anasema yeye ndio Sifuna. Nasikia hata huko State House mnasema ati nyinyi ni Sifuna. Kila mtu sasa hii anasema ati yeye ni Sifuna. Mimi nataka niambie hawa watu. Nataka niwaambie, hamjaanza kupiga kelele. Nyinyi tuliwapatia ndimu, tuliwapatia ndimu tukabaki na chungwa. Nyinyi hamwezi tuwezi, si tuwezi kuwa watu wajinga ati tupatie watu kama wewe mwenyewe utafurushwa 2027. Wewe mwenyewe mtafurushwa 2027. Hiyo hii ODM ambayo mnajipiga kifua, mnapiga kelele, mlisema tunafika Kisumu, tulifika wapi? Tuliingia Kisumu, tukazunguka Kisumu, tukaingia mpaka Kondele, tukaenda kila mahali, bado mnatuambia hatutaingia Nyanza. Kama tuliingia Kisumu, sasa Homa Bay, Migori, Siaya, mtasimamisha nani? Sisi tunawaambia Linda Mwananchi itaingia kila mahali, all the parts of the 47 parts of the Republic of Kenya. We are going to go everywhere as Linda Mwananchi, and we are not going to be intimidated by turbocrats, watu ambaye wanauza sera ya utapeli na uongo. Kazi yenu mlipatiwa kazi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhakikisha ya kwamba the 10 point agenda has been implemented. Not a single thing has been implemented by the ODM turbocrats. Sisi tunaambia sisi ni ile chuma ya zamani. Huyu kijana Babu Owino, huyu kijana Edwin Sifuna, hamtawezana na hao.
Hawa vijana wamekula chuma bana. Hawa vijana wanaelewa siasa ya Kenya. Sasa nyinyi mtuletea maporojo, ati fitina, ati kelele. Tunawaambia 2027 mtajua vijana wako na nguvu Kenya hii, na vijana wako nyuma ya Sifuna, vijana wako nyuma ya Babu Owino, vijana wako nyuma ya party leader wa ODM ambaye ni James Aggrey Orengo. Huyu mzee Oburu Odinga ambaye hajielewi. Huyu mzee tunamwambia atupatie political advice, atupatie maono yake, lakini si mambo ya kutuambia ati yeye ni party leader. Party leader ya saa ngapi? Mzee analala asubuhi na mchana, mzee analala hata asubuhi, mzee analala. Ati sasa Oburu anaweza patia nani political advice? We are telling Oburu Odinga you should retire from active politics and be at the center of negotiations, giving advice to like-minded individuals. Lakini si mambo ya kutuambia tu ni party leader. Asanteni sana.
Haya, weke.